Jaribu njia ya kutenganishwa na wao.
Naam, katika juhudi za kudumisha usafi jijini, serikali ya kaunti ya Nairobi kupitia idara ya biashara imeshirikiana na wanachama vuguvugu la Green Army kusafisha masoko na kuondoa takataka ambazo zimerundikana kwa muda. Akizungumza wakati wa kusafisha soko la Muthurwa, afisa wa mazingira Geoffrey Mosiria amesema kwamba zoezi hilo litafanyika kila wiki likilenga kusafisha masoko yote jijini Nairobi. Kulingana na Jane Wangui, afisa wa kaunti anasimamia masoko na biashara, shughuli hiyo pia inalenga kubuni nafasi za wachuuzi walioondolewa katikati ya jiji la Nairobi.
Hapa soko tunataka kuleta order, watu wasikuwe wanauzia kwa barabara. Kama unaona hapa, hii ni barabara. So tukiweza kutoa hii trash katika barabara, tutaweza kuleta order na zile spaces ambazo zitabaki tutaweza kupatia hawkers wetu wale wako huko kwa barabara.
Usije tu ukafanya biashara unatengeneza pesa, lakini mahali unapofanyia kazi hutaki kujua panasafishwa vipi, kwa sababu ni jukumu la kila mmoja asafishe ofisi yake, mahali anafanyia biashara, duka lake, 10 meters radius. Alafu sisi kama gatuzi ama serikali ya kaunti tunafagia kwa main corridors. Main corridors kwa mabarabara ni sisi tunafagia.
Tukitoka hapo Muthurwa tunaenda kwa soko zingine, tuko na soko 53. So tukisema ni kwenda kila soko, itatubidi tuende kila soko per week ndio tukue tumecover every market in a year.
Naam, katika taarifa ya kusikitisha mtazamaji ni kwamba wakazi wa Maragua kwenye kaunti